Uhusiano mbaya wa kidiplomasia baina ya Kenya na Uingereza huenda ukabadilika baada ya nchi hizo mbili kuanza mazungumzo kupitia wizara zake za kigeni. Wizara ya kigeni ya Kenya kupitia mtandao wa kijamii leo imetangaza hatua hiyo ya mazungumzo. Nikinukuu, Waziri Raychelle Omamo leo amefanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Dominic Raab. Walikubaliana juu ya kuanzishwa kwa kamati ya pamoja ya dharura ili kushughulikia marufuku ya safari kutokana na COVID-19. Mwisho wa nukuu. Wakati huo huo, wizara ya kigeni ya Uingereza imetangaza kuwa, ni kinukuu, mazungumzo mazuri ya leo asubuhi kati ya waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Dominic Raab na waziri wa mambo ya nje wa Kenya Raychelle Omamo walijadili uhusiano wetu mwema, biashara, usalama na afya, na walikubaliana kuanzisha kamati ya pamoja itakayoshirikiana kushughulikia marufuku ya usafiri kutokana na COVID-19. Mwisho wa nukuu. Haya yametokea siku chache baada ya Uingereza kupiga marufuku watu wanaosafiri kutoka Kenya kuingia Uingereza kuanzia Aprili 9, wakisema ni njia ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona na kuwa baadhi ya wasafiri kutoka Kenya wamepatikana na aina mpya ya virusi hivyo hatari kutoka Afrika Kusini. Katika marufuku hiyo, Uingereza ilitangaza kuwa, ni kinukuu, wasafiri ambao wametoka au kupitia Kenya, Ufilipino, Pakistan na Bangladesh katika siku 10 zilizopita watazuiwa kuingia Uingereza. Raia au wakazi wa Uingereza na Ireland pekee wataruhusiwa kuingia nchini kutoka mataifa hayo kuanzia saa 4 asubuhi Ijumaa Aprili 9. Katika hatua ilionekana kama ya kulipiza kisasi iliyochukuliwa siku mbili baadaye, Kenya ilitangaza hatua kali dhidi ya abiria kutoka Uingereza hadi Kenya. Nikinukuu, abiria wote wanaotoka au wanaopitia katika viwanja vya ndege vya Uingereza sasa watatengwa kwa lazima kwa siku 14 katika kituo kilichoteuliwa na serikali kwa gharama yao wenyewe. Watachukuliwa vipimo viwili vya PCR COVID-19 siku ya pili na siku ya 8 ya kutengwa kwao. Mwisho wa nukuu. Uingereza imepiga marufuku nchi 39 duniani kama njia ya kuzuia aina mpya ya virusi hatari vya korona kusambaa kwa wananchi wake. Kwa upande mwingine, Kenya ilithibitisha kuwepo kwa virusi hivyo kutoka Afrika Kusini na Uingereza na kudai kuwa chanzo chake ni Uingereza. Mazungumzo haya yameonekana kama ishara njema kwa raia wa nchi zote mbili ambao wananuia kusafiri wiki zijazo. Giverson Maina, K24, Nairobi.